Ukiupima kwa akili ya kawaida, ulokole tafsiri yake ni tokwa na akili zote. Ulokole, ukiwaangalia walokole kwa asilimia 98, 99 wanaakisi, wanatoa tafsiri ya kwamba tafsiri ya ulokole ni tokwa na akili zote. Je, kibibilia maandamano ni dhambi? Je, Yesu aliwakataza watu walipoandamana? Je, maandamano ni nini? Sasa nianze tu moja kwa moja. Jibu ni hili ambalo wote naamini tunakubali. Maandamano ni kuambatana. Maandamano ni ile namna ya kushikamana. Watu wawili watatu wanaelekea uelekeo mmoja kutafuta kitu fulani au kupongeza kitu fulani au kudai kitu fulani. Naamini wote tunakubali hiyo ndiyo tafsiri ya maandamano, kuambatana, kuelekea uelekeo mmoja, kwenda kutafuta kitu fulani, kwenda kufanya kitu fulani, kwenda kudai kitu fulani, ama kwenda kupongeza kitu fulani. Mungu, Biblia, Yesu alikataza, anakataza kuandamana. Hebu nisome kidogo maelezo ya Biblia. Nisome katika Mathayo 21 kuanzia mstari wa 8 na wa 9 na Luka na pia kitabu cha Yoshua kidogo pale. Katika Mathayo 21, sura ya Mathayo 21 mstari wa 8 hadi wa 9, Biblia inasema watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakatandaza njiani. Na mkutano waliotangulia wameandamana hao waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti zao wakisema, Hosana mwana wa Daudi ndiye mbarikiwa, yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu, Hosana mbinguni. Baada ya hapo palikuwa na waliojitokeza wakaonya wakasema, Bwana, katika Luka 19 mstari wa 38 hadi 40. Hapa nianzie kwanza maandamano hayo. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Basi baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia mwalimu, mstari wa 39 sasa, Luka hiyo 19 mstari wa 39, wakamwambia mwalimu, uwakanye wanafunzi wako, uwakanye hao waliotangulia mbele yako, walio nyuma yako, hawa walioandamana, wanaopongeza, wakanye hawa wasio wanapongeza hadharani, wakanye. Basi Yesu, mstari wa 40, basi Yesu akajibu akasema, nawaambieni ninyi, wakinyamaza hawa mawe yatapiga kelele. Wakinyamaza hawa mawe yatapiga kelele. Huyo ni Yesu. Huko ni kwamba kuandamana. Nadhani umewahi kuona maandamano ya kupongeza jitihada fulani, jambo fulani, kudai kitu fulani, kufikisha ujumbe fulani. Lakini Yesu hakuzuia, hakuita dhambi. Yoshua sura ya 6 mstari wa 15. Ikawa siku ya saba akaondoka asubuhi na mapema, wakati wa mapambazuko, wakauzunguka mji hivyo hivyo mara saba, ila siku hii waliuzunguka huo mji hivyo mara saba, ila siku hiyo waliuzunguka huo mji mara saba, wakipiga kelele, wakipiga filimbi. Kwa nini walikuwa wanafanya hivi? Walikuwa wanadai haki ya kupass, ya kupita katika mji wa Yeriko. Hoja nayouliza ni dhambi watu kufanya maandamano? Kwa Biblia ninayojua mimi sio dhambi. Lakini kuna swali ambalo walokole na ulokole na Upentekosti ulichezewa sana, hususan Upentekosti. Haki, wakati wowote ambapo haki ilitokea, ni Mungu aliileta au ni watu waliidai?
Mungu aliposababisha haki, alipomtuma Yesu, alikuja kuiombea dunia, alikuja kuiambia dunia kwamba haya ni makosa, na ndio maana mahali pengi aliandamana na mkutano, ili ikiwezekana mkutano tu uwe ni taarifa, uwe ni taarifa ya mambo hayatakiwi yawe hivi. Ndio maana kuna mahali makutano walitaka kwenda kumshika wamfanye kuwa mfalme katika Yohana 6, kwamba mbona jamaa ni kama anatuonyesha namna mpya kabisa tofauti na wafalme wetu, wakuu wetu, wachungaji wetu, watawala wetu. Huyu mbona ni kama ana njia njema. Najua hasa ulokole ukiupima kwa akili ya kawaida, ulokole tafsiri yake ni tokwa na akili zote. Ulokole ukiwaangalia walokole kwa asilimia 98, 99 wanaakisi, wanatoa tafsiri ya kwamba tafsiri ya ulokole ni tokwa na akili zote. Kila kitu cheupe kione cheusi, kwa sababu wewe ndio unavyokiona kwenye ulimwengu wa roho. Chekundu kione cheupe, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho ndio unavyokiona. Mlokole haamini kwenye kanuni, na kwa sababu amedanganywa, tafsiri haiko hivyo, haijasema ni maombi kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Pale haijasema kuomba ndio ulimwengu wa roho, haijasema kwamba, ila imesema tunateka nyara kila fikra zimtii Kristo. Katika Wakorinto wa kwanza hapo anaposema vita vyetu si juu ya damu na nyama, haijasema sasa vita vyetu katika ulimwengu wa roho ni kuomba. Katika Efeso 6 imeagiza sasa tutoke na ngao za hebu haya maandiko yote mawili haya maandiko yote mawili ni kusomee. Haya maandiko yote mawili ni kusomee. Hutaona maombi, lakini walokole wenyewe ninachojua ni watapigizwa. Kwa mfano, jizime data. Sema haki ataleta Mungu, haki atafunua Mungu. Naamini ndugu zako watauawa, watateswa. Mkienda mahospitalini hamtapata dawa. Ama mtapata midawa fulani feki. Mabarabara kutajaa mashimo, mtapata miajali. Kusali mtapangiwa. Mnaposali msionye uovu fulani, dhuluma fulani. Ukionya tu utakuwa umefunga. Kimsingi ninaamini mlokole yoyote aliyetokwa na akili kiwango chochote, haki na wajibu ambao itakiwa kuutimiza, usipoudai kwa namna ambayo ingepelekea hiyo haki itokee, na kuhakikishia jizime data ulivyojizima, utapitia mateso mpaka utakuja kujua. Kwa mfano, mimi ni mtu ambaye nimeongea sana siku nyingi sana kwa habari ya haki inavyopatikana. Nadhani wakati wote niliitwa nimechanganyikiwa, wakati wote niliitwa sina hekima, lakini leo wamefikiwa wajirani na wewe. Kuna watu walikuja kujua kwamba haki ni hivi. Sasa na bado inawezekana kabisa hapa utazima data kabisa, utazima data, utazima data, utazima data hapa, utazima data. Lakini tunakwenda mbele, na inawezekana Mungu hataokoa kama wewe hutatimiza wajibu wako wa kupigania haki, wa kudai haki. Sasa ikiwezekana nimalizie kwa kusoma vita vyetu ni kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho ni maombi, ni magoti. Sijua Biblia mlisomea kwa hila na makusudi maovu, na unaitafsiri hivyo. Biblia isome tu ilivyo, usiongeze kitu. Chukua Biblia yako tusome pamoja hayo maandiko ya Wakorinto na ya Waefeso. Chukua Biblia yako uone kama kuna kitu naongezea hapa. Kwa nini unaongezea jambo hapa kwamba kuomba ndo kupigana vita kwenye ulimwengu wa roho?
Sasa jizimeni data walokole, si unachojua utaira kutokwa na akili ni kuwa rohoni. Akina Mbarikiwa yamewapata hawana hekima. Sisi inawezekana tumeshazoelea kulia, inawezekana tumezoelea kulia. Utakayeanza sasa, huenda wewe utalia kwa toni ngumu sana, kwa sababu kwanza utakuwa unajiona kwa namna ulivyowahi kuwa mpumbavu, haukuziba ufa wakati ambapo tulikuwa tukitoa mashauri ya kwamba haki huwa inadaiwa kwa njia gani. Kimsingi, kabla sijasoma hapa, nataka ufahamu kuna mahali haki inadaiwa kwa namna ya kwamba kama nitapona nitapata haki, kama nitakufa na nifie wakati nadai haki. Ndio wale wakoma wanne ambao walisema tukiingia mjini tunakufa, tukikaa hapa tunakufa, acha tuende kwa Washami, wakituacha hai tutakuwa hai, wakituua tumekufa tu. Haya mlokole, sawa, wewe ni ulimwengu wa roho. Naomba nisome hayo maandiko nimalizie. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 6. Naomba uelewe, kabla ya hapo, baada ya hapo ulikuti neno maombi, ila utakuta lilivyofafanua. Inasema hivi maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Naomba uelewe, utalikuta neno maombi hapa. Kwenye Efeso kule mbele utaona kukuta maombi inavyoweza kusaidia kufikia hatima. Sio maombi ndio kupigana kwenye ulimwengu wa roho. Nakusomea hapa, nakusomea mstari wa 4, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. 5, tunaangushaje ngome? Tunaomba, sikia. Tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, juu ya haki. Tukiangusha mawazo mabaya katika hii Wakorintho sema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mawazo mabaya huingizwa na maneno. Eva alidanganywa na nyoka kwa maneno akawa na mawazo mabaya. Adamu alidanganywa na Eva kwa maneno akawa na mawazo mabaya. Delila alimdanganya Samson kwa maneno akawa na mawazo mabaya. Mtu yoyote mwenye mawazo mabaya, anayevuta bangi, anayezini, anayekunywa pombe, anayefanya jambo lolote baya, jua 100% lilianzia kusikia. Mawazo hutengenezwa, hata akili hutengenezwa. Ndio maana watu wanaenda kusikiliza shuleni. Mawazo mabaya, tukiteka nyara kila fikra na kila elimu ijinuayo juu ya elimu ya Mungu. Mungu ni tendo jema. Mawazo unayapigia kelele, jamani, jambo hili ndio jema, jamani, tuishi hivi hivi, ndio jambo jema. Kuteka nyara fikra hapa sio maombi, na hakuna neno maombi hapa. Narudia tena mstari wa 5. Tunaziangushaje ngome? Vita vyetu si vya mwili, vya rohoni vyenyewe tunapiganaje? Tukiangusha mawazo na kila kitu kijinuacho kilichoinuka kijinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. 6, tena tukiwa tayari kupatiliza, kukomesha maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Kasome kafike mwisho. Hulikuti maombi ndio kupigana kwenye ulimwengu wa roho. Jizime data. Akina Mbarikiwa hawana Mungu, yanawakuta. Mbona unalia na wewe? Utalia. Kuna kilio umelia, kuna kilio umelia, umejikaza, watu hawajajua. Mungu anajua haijakukolea, kwa sababu mara nyingi Mungu huruhusu kilio, ndio njia pekee ya mtu ashike adabu, ajue alivyokuwa akikosea, na kuhakikishia soon utalia na utatumia lugha ya kwamba laiti ningejua, ningefungua masikio nielewe lilikuwa neno la Mungu kila ambacho Mbarikiwa alikuwa akiongea. Na sivyo, acha inyeshe, acha inyeshe, tuone panapovuja.
Acha tubatizwe kwa moto, tutafahamu haki ni nini. Efeso 6 mstari wa 10 hadi wa 18. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote. Usikie hapo? Vaeni silaha zote, sio anzeni kuomba. Vita vyetu ni vya roho, utaviona vya ulimwengu wa roho hapa. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Sitaki kufafanua hapa damu na nyama, lakini ukisoma maandiko hayo utafahamu damu na nyama ni nini. Ulimwengu wa roho ni nini? Kujivika hivyo vitu kwenye ulimwengu wa roho ni nini? Ukitaka ufungue data, lakini kuzima zima tu. Kwa maana kushindana kwetu, mstari wa 12, Efeso 6 sasa 12. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo, wakuu wa giza hili, juu ya falme na mamlaka. Falme na mamlaka ni zipi? Tawala. Pengine mgogoro upo juu ya wakuu wa giza hili. Wa giza, giza ni nini? Ni matendo maovu. Shetani ni watu wanaofanya mambo mabaya. Haya, jizime data. We shetani ni viruirui, viruerue ni mapopo yaliyo gizani humo, yako baharini. Sawa, twende. Juu ya majeshi ya pepo wabaya. Majeshi ya pepo wabaya ni yale yanayopiga kelele kwa Mwamposa. Sawa. Pepo ni tabia mbaya za watu. Pepo ni tabia mbaya za watu. Ndio maana mapepo yenu haya, mtu kama alikuwa anafanya kazi, alikuwa anajua kutunza hela vizuri, akitoka na mapepo kwenye makanisa mnayoita ya Kipentekosti, anakuwa hajui kufanya kazi, anakuwa hajui kutunza pesa, pesa zote anatoa kwa mchungaji, kwa nabii, ananunua mafuta, ananunua chumvi. Huko ndo kuingiwa na pepo. Anaacha kutunza familia, pesa zote zinaishia kwenye michango, kwenye fungu la 10 kanisani, wakati fungu la 10 natakiwa na sadaka uanzie kwanza nyumbani. Biblia katika Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 8 sasa, asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Ameikaa na imani, na ibada njema huanzia nyumbani, sadaka nzuri huanzia. Lakini mnasema mmetokwa na mapepo mnapokuwa mmeingiwa rasmi na mapepo. Nikwambie hivi, pepo wabaya ni tabia chafu. Pepo ni wabaya ni kutokujali. Pepo wabaya ni kuwaumiza watu wengine. Hao ndio pepo. Kutokwa na mapepo ni kutokwa na tabia mbaya, kama kichana jikatakata nyembe, anapiga watu, analala kwenye majalala, anakula vitu vichafu. Tukisema pepo amemtoka, anaacha kufanya vitu vichafu vyenye madhara ama kusababisha madhara kwenye jamii. Nyie pepo ni haya maruerue waliowatengenezea wazungu, ambapo ndio wanawaingiza hasa mapepo. Pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nyie ulimwengu wa roho ni ulimwengu usiohusiana na binadamu. Wa rohoni hatutambuliwi, lakini sisi tunatambua kila kitu. Nakuta lishati limechanika kwenye kola, koti lipana ni ulichukua ni la marehemu, lisuruali lipana, likiatu limepinda, lindaa limetoboka katikati, au umefunga na pini, basi wewe ndio umezama kwenye ulimwengu wa roho. Taira. Ulimwengu wa roho sisi hatutambuliwi. Ni aina ya akili tunayokuwa nayo inayofanya jambo la juu kuliko elimu zetu, jinsia zetu, umri wetu, uwezo wetu wa kifedha na kadhalika. Yesu hakusoma. Wakasema amepataje kujua huyu mambo ambayo hakusoma? Wanafunzi wakasema, wakashangaa kwa jinsi walivyo na hekima na maarifa, na kugundua kwamba hawana elimu, hawajasoma, lakini wakajua walikuwa pamoja na Yesu. Hicho ndo hatutambulii watu wa rohoni. Lakini sasa tuna machizi, mnasema mnapigana kwenye ulimwengu. Hapa na maombi hapa. Mstari wa 14 anasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Haki kweli, kweli, muwe ni wa kweli. Huko ndo kupigana vita kwenye ulimwengu wa roho. Muwe ni wa kweli, msiwe wanafiki. Nyeupe sema nyeupe, nyeusi sema nyeusi, mbaya sema mbaya. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Mtu akiangalia usiku mchana, gizani, peupa na kuona una haki. Hizo ndo silaha. Hizo ndo silaha, hizo ndo silaha za kupigana vita kwenye ulimwengu wa roho. 15, na kufungiwa miguu tayari tuupatao kwa njia ya injili ya amani. Utayari tunaoupata kwa njia ya injili ya amani unahubiriwa, uwe tayari wakati unaokufaa na usiokufaa. Onya, karipia, kemea na kufundisha.
Hapo ndo uwe tayari, hizo ndo silaha. 16, zaidi ya hayo mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Nye imani ni kule kufumba macho. Kwa imani nimeamini napokea, kwa imani sitakufa. Jinga tu. Daudi mwenyewe anasema sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Yupo hai. Mtu ni anayoyafanya. Daudi alimaanisha ninayoyafanya hayatakufa wakati wote, yatabaki kuwa ushuhuda duniani. Yesu alikufa, mitume walikufa, wewe ndo hutakufa. Nani amekiri hivyo yuko hai? Vitu vingine fungeni akili, acheni mapokeo ya kipumbavu mliopokea Bwana. 17, tena ipokee chepeo ya wokovu, upanga wa Roho ambalo ni neno la Mungu. Neno la Mungu nini? Ni maneno ambayo yamebadilisha tabia za anayeongea. Sio kusoma tu maandiko. Maandiko huua na kufanya uwe libishi tu. Ili hali taira mwisho 18 ndo anaposema mkiwa mnafanya vyote hivyo kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Maombi yanawawezesha mkiwa na silaha hizo zinapofanya kazi, maombi yanazinoa hizo silaha. Haki hupiganiwa, hudaiwa kwa njia ambayo najua itapatikana. Tufanye maandamano, yanaweza kuleta vifo. Dai haki, sababisha sasa haki itokee. Kwa sababu katika kitu ambacho nimewaambia, sijajua mmeshakadiria vifo vitakuwa vingapi, lakini kwa namna haki ilivyoporwa, vifo vilivyotokea kabla ya maandamano inawezekana ni vidogo, ni maelfu kuliko vifo ambavyo vinaweza vika. Sijajua kama umejua watu wakiandamana huwa watakufa wangapi. Umejua pengine wewe ndio utakuweko kuua watu wakiandamana, unajua wewe ndio utakuweko kuua. Inawezekana umeshakisia watakufa wangapi, lakini huenda haijakuwa huko mbele. Vifo vya taratibu vinavyotengenezwa kwenye miajali ambayo haikuwa na sababu, inayotokana na mashimo, mahospitali kutokuwa na dawa, huku mahospitali kuingiza dawa feki, maonezi utakayokutana nayo, kutekwa, kuuawa. Huenda hivyo vifo vitakuwa vingi kuliko hivyo ambavyo ulikuwa unajua vinaweza vikatokea watu wakitumia njia ya aina fulani kudai haki. Wananchi, tunatimiza tu wajibu, tunajua inawezekana kabisa hakuna utakachoelewa. Natimiza tu wajibu. Kuna siku na miaka utakuja kusema, ila kuna watu waliwahi kuongea kwa maana hii, nilikuwa nimezima data kabisa, nimenyofua kabisa na wifi, nimekizima kabisa, nimetoa na betri kabisa, nimevitenganisha. Lakini mateso, maumivu, ni mwalimu atakuja kukufundisha na utajua ulichelewa sana. Sisi watajihukumu miaka yote ya nyuma, kwa nini hatukuchukua hatua stahiki? Kama ni kufa tungekufa mapema kuliko haya tuliyoyaona huku mbele. Utakuja kuyaona, majuto ni mjukuu. Na mimi nimenielewa sana kuhusiana na maandamano kwa mujibu wa Biblia. Sawa, mengineyo sawa. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliaye kutoka mafichoni. Nasema itengeneze njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mhukumu wa haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.